Ni game ngumu sana na kucheza na timu ambayo iko kule chini huwa ni ngumu sana. Unapata ni wanataka kujikwamua kutoka kule chini na inakupa hard time sana ukiwa uko juu yake, anataka kupige ndiye apige hatua zingine. Lakini nafikiria pia ambavyo Lex amesema Dunga, ni vigumu, hatuwezi furahia wakishuka, maana wanaleta msisimuko fulani katika ligi, mafans wao wanajitokeza, wana push team, but na feel wataweza pata alama, nafikiria watapata alama moja na itawapa nguvu ama motivation ya ku approach game next.
Jose, kule Maybets hapa utaekelea gani?
Tatizo ni moja. Bandari wako pale wanang'ang'ana na Police, wanang'ang'ana na Tusker na wanang'ang'ana pia na I think hiyo ingine ni gani?
Hata Posta pia.
Wako wanne. Shabana pia walipokuja kwenye ligi nilikuwa kabisa nataka walete hiyo msisimuko na waendelee. Unajua ile Shabana ya kitambo vile ambavyo ilikuwa. Saa hizi enyewe kuzungumza ukweli, mi naegemea upande wa Bandari given that Shabana hawachezi uwanja wao wa nyumbani, wanakuja uwanja mgeni. So hapa naegemea upande wa Bandari given ile pressure ambaye Shabana wako nayo, wanaweza mess hapa na pale, but tunaomba Mungu kwamba wacheze vizuri angalau wapate pointi, lakini naegemea upande wa Bandari.
Nasema Bandari kichwa. Msikize Jose, Bandari kichwa watazamaji. Tuangalie siku ya Jumatatu, mechi ambayo itakuwa siku ya Jumatatu mtazamaji, ambapo Ulinzi Stars wanacheza dhidi ya Kenya Police, the Kenyan PSG, lakini PSG haitoi haishindi taji. Kenya Police watakuwa wanacheza dhidi ya Ulinzi FC, Polisi dhidi ya Ulinzi.
Wanasema ni ile Forces Derby. Nadhani Kenya Police mechi za hivi majuzi wamekuwa wakifanya vyema kuliko Ulinzi. Na natumai mechi hii watapata ushindi. Hata kama Ulinzi wanakuwa wanacheza nyumbani katika uwanja wao Ulinzi Complex, lakini Kenya Police wako na ile upper hand ya kuweza kupata alama tatu katika mechi hiyo.
Kevo, piga Bandari, piga nini? Ulinzi na hawa Polisi.
Ni game ngumu, tulipiga na Ulinzi, wameimarika hii raundi ya pili.
Ulinzi uzito.
Ulinzi. Lakini na Polisi wamekuwa na mkufunzi ambaye ni mtactical sana in terms of discipline na kikosi ambacho amepata pale, nafikiria ana kikosi kizuri, anampiga upato sana, ataweza kupata alama tatu. Nafikiria itakuwa hivyo, maanake wana timu fiti sana. Hii second leg wameperform, nafikiria hawajapoteza mechi hata moja kufikia saizi. Wamekuwa na run nzuri, so nafikiria run yao bado itaendelea. Watakuwa na run na watawin hiyo game, I'm 100% sure. Wana timu nzuri. Tulicheza nao pia hiyo Mozzart, kuna venye wamekuwa na uzito fulani, wako vizuri.
Kuna shabiki ambaye anajulikana kama vile Young from Taita anasema if Gor Mahia keep their cool heads they might go all the way, but if they lose it would be hard since Posta Rangers. Young, unaona Posta Rangers hapa, Kevana smile. Since Posta Rangers will have a motivation to catch up with Gor Mahia. Kama watawapiga basi huenda Gor Mahia wakasuasua. Na ulikuwa unataka kuguzia mechi kati ya Ulinzi na Posta, kati ya Ulinzi basi na ile Kenya na ile Police FC. Kuna nini?
Kitu moja Danko hujui, mi ni fan wa Ulinzi.
Niambie nijue.
Mimi ni fan wa Ulinzi.
Kwa nini una lakini hii timu haina mashabiki, wanakuanga wapi hao?
Like, mimi ni fan wa Ulinzi. Hiyo ilikuwa mimi ni
Na mashabiki kina Jose hao wanakuwa stadium wamejaa sana.
ndio.
Shabiki wa kwanza huyu.
Unajua ilikuwa home team, ilikuwa home team nilipokuwa nasoma kule Nakuru.
Okay.
Lakini sasa saa hizi kuongea ukweli Kenya Police wame pick up second round. Walianza vibaya msimu ukianza, wame pick up, saa hizi wako namba 3, wameshikania points kama vile nilikuwa nasema timu nne, na sioni kama wanapoteza hii mechi. Kevo vile alisema, mi naona Police wanabeba, samahani Ulinzi, lakini naona kama Police wanabeba.
Mtazamaji, ni ligi kuu ya soka humu nchini na pia tutakuwa na songa. Ni kusomea tu kwa haraka ratiba ama mechi ambazo zitakuwa zinaratibiwa kuchezwa wikendi hii ambayo itakuwa inaanza siku ya Jumamosi. Gor Mahia basi watakuwa wanacheza, ambao ni mabingwa mara 20, watakuwa wanacheza na Posta Rangers. Bidco wachuane na Sofapaka, Kariobangi Sharks wachuane na Nairobi City Stars, Muhoroni Youth wapige dhidi ya Tusker, alafu Talanta FC ifunge siku ya Jumamosi ambapo watachuana na Kakamega Homeboyz. FC Leopard mtazamaji watachuana na Nzoia siku ya Jumapili. Shabana FC dhidi ya Bandari siku ya Jumapili, alafu KCB dhidi ya Murang'a Seals siku ya Jumapili. Alafu siku ya mwisho ya mechi hizo basi ni siku ya Jumatatu ambapo Ulinzi Watafunga siku dhidi ya Police FC. Ndio mechi.